Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ya ayuha almushahidun alkiram, mtazamaji Riyadh TV Online ZNZ popote pale ambapo unafuatilia matangazo haya. Leo tulikuwa na ugeni kutoka nchini Kenya kule wa Sheikh Muhammad Bahero, lakini miongoni mwa wenyeji wa Sheikh Muhammad Bahero tulikuwa naye Sheikh wetu wa siku zote Sheikh Othman Hussein, wengine humfahamu kama Sheikh Othman Othman, naye tungepata kufahamu, tungepata kufuata nasaha zake japo kwa uchache juu ya kile ambacho ameweza kujifunza labda ama anaweza kutufikishia sisi kama wanafunzi kutokana na ujio huu wa Sheikh Muhammad Bahero. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, namshukuru Allah. Kwema, alhamdulillah.
Naam, Sheikh Muhammad Bahero amekuwa naye bila shaka katika ugeni wake katika siku ya leo na siku zilizopita vile vile. Kuna nasaha gani ama kitu gani ambacho kutoka kwake unaweza kutufikishia sisi kama vijana na madai pia vile vile katika nasaha?
Kwa kweli kila mwanadamu kuna faida zake, lakini miongoni mwa faida kubwa ambazo mimi nasema bwana kijana Sheikh wetu Sheikh Muhammad Bahero amekuja nazo, na Allah inshallah amzidishie. Kwanza ametuonesha kwamba kuna umuhimu sana vijana wawe wasome, maana yeye ni kijana na anaonesha na mambo mengi sana. Kwa hiyo anatuhimiza kwamba watu wasome, hasa vijana, kwa sababu vijana ndio taifa la kesho. Lakini kubwa ambalo jingine ambalo nilipata kwa Sheikh Muhammad Bahero kwamba sisi Waislamu ili tufanikiwe, basi lazima turudi kwake Allah. Yeye ndo wa kuombwa, ndo kila kitu, hakuna zaidi ya yeye. Yani tuachane na ushirikina. Kuna wakati binadamu anaweza akatazwa na maisha, basi asijue njia gani ya kupita, akamshirikisha Allah, mambo yakaharibika. Kwa hiyo katuonesha Allah ndo wa kuombwa, na Allah anapenda kuombwa kuliko mtu yoyote. Kwa hiyo anapenda kuombwa na yeye ndo mtoaji na ndo kila kitu, basi sisi tumuombe Allah. Yani kwa ufupi anatuonesha kwamba tusiwe washirikina, tumpwekeshe Allah, yeye ndo kila kitu, katumbe hapa dunia na anajua shida zetu, anajua mazingira. Nini kukimbilia kama yeye, lazima tumkimbilie yeye. Kwa hiyo akatuonesha hilo, lakini pia akatuonesha njia za dawa katika zama za leo. Tunaona namna tulivyoathirika. Kwa hivyo ili tuweze kufanikiwa katika dawa zetu, basi lazima tuwe waadilifu katika tunachokizungumza, tuwe na ikhlasi katika tunachokifikisha kwa watu, lakini tuheshimiane sisi kwa sisi. Ikishindwa kushindwa kuyafanya haya katika misingi hii ya dawa, hatuwezi kufanikiwa. Na hivi ndivyo ilivyokuwa wenzetu wema waliotangulia, walifanya kazi ya dawa katika mazingira kama haya na wakafanikiwa kiasi kubwa sana. Kwa hivyo ametuhimiza na ametuonyesha kwa kitendo kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao wanapenda kufanya dawa katika misingi sahihi kama ilivyokuwa kwa wema waliokuwa waliotangulia hapo nyuma.
Umezungumzia hapo ametuonyesha kwa vitendo. Kwa yule ambaye hakuwepo labda katika darsa, unaweza maanake kwa vitendo unamaanisha nini hasa?
Nikisema kwa vitendo, yeye ametoa lecture hapa, muhadhara wake. Dakika za mwisho akamuona kumbe muhadhara wake alikuwepo Sheikh Mselem tangu mwanzo mpaka mwisho. Na kwa kuwa anajua mazingira yalivyo hivi sasa, yalivyo, kuna watu wengi wameonekana kuwa na maneno makali kwa mashehe. Kuna watu wametukuza hivi karibuni kutoa maneno makali sana kwa Sheikh Mselem bin Ali ambayo yanaashiria utovu wa nidhamu kwa upande wa Sheikh. Yeye kaonesha kwamba katika mtu ambaye yeye anamheshimu na amejifunza kwake basi ni yeye, kiasi ambacho ameweza kumuinua na kumpa majlisi ile akae na amalize ule muhadhara.
Nimefarijika sana kumuona Sheikh wetu, Allah muhifadhi, Sheikh Msellam. Miaka kadhaa nyuma, mara nyingi ilikuwa tunamuona tu kwa TV kule Kenya, na wallahi hizi media zimetupelekea sisi tukawa wanafunzi wakati mwalimu wetu hatujui, hawajui wanafunzi wake. Na mimi nashukuru Mungu nimefaidika mengi na yeye na nimevutiwa sana na uslubu wake, Allah muhifadhi na mbariki. Ningeomba, nimerefusha sana maongezi yangu, lakini ningeomba yeye anipe bahati na fursa ya kuchangia chochote kwa haya niliyoongea. Lakini tu kabla sijashuka chini, nitaomba nimweleze mashairi fulani mazuri na achukulie ni maneno ya mwanawe kumwendea mzazi, sababu Sheikh Msellam Allah muhifadhi ni mzazi kwangu kiumri na mzazi kwangu kidawa. Kwa upande wote atabakia ni nani? Mzazi. Namwambia maneno haya sababu lazima ukiwa dai kuna misukosuko mengi na kukumba, na yeye yuko na experience na hili zaidi yangu. Namwambia Allah tabaraka wa taala amesema katika Quran, balil insana ala nafsihi basira. Maulama akasema fala yadhurruka kalamu qadihin wala yaghurruka kalamu madihin fa anta ala nafsika basira. Yasikudhuru wewe maneno ya mwenye kukukejeli Yasikulaghai na kukughuri wewe maneno ya mwenye kukusifu. Uhalisia ni kuwa kila mmoja yajua nafsi yake. Na mshairi akasema, wama ahadun min alsuni nnasi salima walau annahu dhaka an-nabiyyu al-mutahharu fa in kana miqdaman yaquluna ahwaju wa in kana mifdalan yaquluna mihdharu wa in kana sikitan yaquluna abkamu wa in kana mintiqan yaquluna mubdhiru wa in kana sawaman wa bil-layli qa'ima yaquluna zarrafun yurai wa yamkuru. Nitamwomba Sheikh wangu Allah muhifadhi, na bila shaka namshuhudisha yeye na nyinyi na Allah kwamba mimi nampenda sana, na najua penzi langu kwake haliongezi chochote, bali penzi lake kwangu litanufaisha biidhnillah, na nitabakia nikimpenda na kumwombea Mungu, na yeye kama mzazi pia tuombee Mungu sisi chipukizi kwa upande wa da'wa na wachanga. Allah tujalie tuna thabat na nituwe wenye kuzima moto wa fitna unaenea saa hii, tusiwe ni mwenye kukoleza uwake zaidi. Namuomba Sheikh Msellam akaribie. Si uzuri mtoto kumwamrisha mzazi, lakini kwa hili namuomba niwe radhi. Naam Sheikh wangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi sitakuwa na ya kuongeza juu yaliyosema shekhe wetu hapa, ila ametuhimiza sana kuwa na tabia ya kumwomba Allah na kumtegemea Allah kinyume na viumbe au wengineo wasiokuwa yeye. Yeye Allah ndo Khaliq na visivyokuwa yeye vyote ni makhluk. Allah amesema kwenye Qur'ani tukufu katika Suratu Ghafir, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Na amesema Mola wenu, niombeni mimi huwa najibu maombi yenu. Na wale ambao wana kibri, wamejitosheleza, hawataki kuniomba, wataingia katika jahannam wakiwa dhalili. Kwa hiyo kiumbe ni mwenye mapungufu mengi, ana udhaifu wa kila hali, anatakiwa mapungufu yake na udhaifu wake aushtaki kwa Allah Mola wake aliye na sifa za ukamilifu.
Sheikh akainuka aenda pale akazungumza. Kwa hiyo hichi chote kimeashiria kwamba bwana yeye msimamo katika dawa ni uadilifu na ikhlasi. Sheikh afanya makubwa na mengi, haina maana kwamba ana makosa, lakini utaratibu lazima ufuate sheria bila kukosoana katika mazingira ya kudharauliana au kudogeshana, katika ile njia ilikuwa sahihi kabisa. Na akaonyesha kwamba kafanya kazi kubwa, kwa hiyo lazima tumheshimu kwa nafasi yake. Ni mzee tu katika dawa, lakini ni mkubwa tu katika umri. Kwani tusimpe heshima zote? Kwa hiyo kaonyesha kwa kitendo hicho inshallah taala.
Kwa hiyo tuseme kwa kitendo hiki kipo kitu cha kujifunza kwa madai wachanga wanaochipukia ama madai kwa ujumla.
Kwa kweli kwa madai kwa jumla, lakini hasa hasa wanaochipukia hivi sasa, na ndio tunaonekana kwamba yani mara nyingi tunakosa insafu na mazingira kama. Kwa hiyo mafunzo kwa madai yote, lakini hasa hasa kwa madai ambao wanachipukia katika muda tuliokuwa nao huu, ni katufundisha kitu kimoja kikubwa sana. Mimi binafsi kimeniathiri sana sana kupita kiasi.
Inshallah, labda nasaha zako.
Na sasa zangu Waislamu, dini hii ni ya Allah, si ya mtu yote. Kwa hiyo lazima sote tusome kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tufanye kazi, tushirikiane, tuwe wamoja. Bila hivyo hatuwezi kufanikiwa. Tuyafanye haya katika mazingira yale ambayo walifanya wenzetu wema kama waliotangulia. Tuwe wamoja, tushirikiane na tufanye jitihada ya kweli, kila mmoja kwa nafasi yake afanye kazi ya dini. Mwenye elimu atoe elimu yake, mwenye mali atoe mali yake, mwenye nguvu atoe nguvu yake. Alimuradi kwamba jazi letu sote tukifanya masala tutatota, na tukijitahidi basi tutafikisha pale ambapo tutafikisha, na sisi tutawachia urithi wetu tunakuja baadaye. Kujitihada endelevu tuzifanye inshallah taala.
Nakushukuru sana.
Barakallahu fika, jazakumullahu khair. Inshallah.
Shukrani sana mtazamaji, bila shaka kama tulivyoweza kusikia kutoka kwake Sheikh Othman bin Hussein ambaye bila shaka tunakuwa naye katika darasa zetu mbalimbali kupitia hapa Riyadh TV Online ZNZ, yale ambayo ameweza kujifunza ama kile ambacho kimemuathiri kutokana na darsa ama sehemu tu ya darsa ya muhadhara wa leo, bila shaka ambao nasi tunatakiwa tuchukue katika miongoni mwa mafunzo na tufanyie kazi bila shaka insha Allahu taala. Mimi nisema kwamba sina la ziada. Naitwa Ridwan Sharif kutoka Riyadh TV Online ZNZ, kutoka utazamaji wa vipindi vyetu vinavyoendelea kutoka hapa Riyadh TV Online ZNZ.